Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 8, maneno ya Mungu yanasema, Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuonesha ni jinsi gani umiliki wa vyote vijazavyo dunia viko katika mamlaka ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa tunaona Yesu anajaribiwa na yule mwovu. Yule mwovu anamwambia amsujudie ili ampe vyote anavyoviona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akamjibu, msujudie Bwana Mungu wako pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi katika ulimwengu wa sasa, katika kutafuta kwetu, katika kutaka kumiliki kwetu, iwe ni mali au vitu vyovyote ambavyo tunatamani kuvimiliki, je, tunamsujudia yule mwovu ili tupewe au tunakataa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majibu hapo ni yote mawili. Wapo ambao wanamsujudia, lakini wapo ambao tunakataa. Bwana Yesu asifiwe. Basi na sisi tulioko hapa tukatae kumsujudia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Asitutishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huku mbele tutaona ni kwa jinsi gani tunaweza tukamiliki bila kumsujudia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu ya kwanza kwamba tusisumbukie ya dunia, bali tutafute ufalme wa Mungu na haki yake, na haya tutazidishiwa. Kwa nini? Kwa sababu umiliki wa vyote vijazavyo dunia uko katika nguvu au mamlaka ya shetani. Sababu ya pili ambayo maandiko yanatuonya tusisumbukie ya dunia ni kwamba ili mwanadamu aweze kumiliki ni lazima kwanza ashinde katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo unaloliona linaanzia kwanza katika ulimwengu wa roho. Tunaposema ulimwengu wa roho ni ule ulimwengu usioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulimwengu wa mwili na nyama ni huu ambao tunaonana wewe jicho kwa jicho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo mengi yanaratibiwa katika ulimwengu wa roho, baadaye yanakuja kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanatukataza au yanatuonya tusisumbukie ya dunia, lakini tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, kwa sababu ili tuweze kushinda na kumiliki ni lazima tushinde kwanza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, unaweza ukaona kwenda kununua shamba bila kumshirikisha Mungu. Labda mko watu wawili au watatu, wote mnahitaji kununua ile shamba, lakini wenzako wanapitia kwa shetani kwanza kumuomba awasaidie waweze kumiliki, na wewe Ukaenda hivi hivi bila kumweleza Mungu unahitaji lile shamba, hakika utalikosa, kwa sababu wenzako wameshapitia kwenye ulimwengu wa roho kwanza, wameshinda huko. Kwa hiyo unapokuja katika ulimwengu wa mwili, wenzako waishashika tayari, waishachukua. Bwana Yesu asifiwe. Nini hapa inatusisitiza? Tuzingatie katika ulimwengu wa roho kwanza, kila tunachohitaji kianzie kule. Bwana Yesu asifiwe. Tumweleze Mungu wetu, akishatupa kibali hakuna anayeweza kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tatu kwa nini tusisumbukie ya dunia ni kwamba maisha ya wanadamu duniani ni mafupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe na mimi sisi ni wapitaji, ni wasafiri katika hii dunia. Ipo siku moja tutaondoka. Sasa maandiko yanatuambia tusisumbukie ya dunia. Sababu ni hii, ni kwamba sisi ni wapitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umuumize mtu mwingine kwa ajili ya kupata mali, na wakati kesho kutwa unapita na unaacha kila kitu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ugombee cheo na wakati kesho kutwa utaondoka utakiacha? Bwana Yesu asifiwe. Gombea cheo hata makanisani, sio tu duniani, hata makanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, yaani anaweza akawa ni askofu, anaweza akawa ni mchungaji, anaweza akawa ni muumini wa kawaida. Wapo wa Mungu, wapo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hilo tulijue, tuwe tuna tahadhari kama hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tufungue Biblia zetu tena tuangalie msisitizo wa haya mambo mawili katika Waefeso 6. Fungue Biblia Waefeso 6. Kitabu cha Waefeso 6. Mstari ule wa 11, maandiko yanasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuonyesha ni jinsi gani tusiposhinda katika ulimwengu wa roho hatutoshinda katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu maandiko yanatuonyesha hapa vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pia Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunazidi kuonyeshwa, yani tunasisitizwa kwamba vita vyetu sisi si kwa mwili, yani sio vya kimwili, ni vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kushinda, ili tuweze kumiliki, ni lazima tushinde kwanza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ndio sababu tatu. Ziko sababu nyingi, lakini sisi tumeangalia hizi sababu tatu kwamba kwa nini tusisumbukie ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajiuliza, maandiko yanapotuambia tusisumbukie ya dunia, bali tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote tutazidishiwa. Sasa tufanyeje? Yaani tunaishije? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tupo duniani, tuna mwili, tuna mahitaji. Tunahitaji mavazi, tunahitaji chakula, tunahitaji nyumba, Tunahitaji mashamba, tunahitaji mifugo. Maandiko yanatuambia hayo tusiyasumbukie. Sasa tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanajibia katika hiyo Mathayo 6:33, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta ufalme wake na haki yake, maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta ufalme maana yake tukubali kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni nini? Ni kumkubali Yesu kuwa kiongozi, mtawala wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unatawaliwa na Yesu, unaongozwa na Yesu Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia tutafute kwanza ufalme wake, na ufalme tumesema mfalme ni Yesu. Sasa tunapoutaka ule ufalme, ina maana kwamba ule ufalme ukae ndani yetu. Je, Yesu anaishi ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni swali, Yesu anaishi ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaishi ndani yako? Hajaishia hapo, anasema tutafute haki yake. Haki yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatutaka tuishi maisha ya haki. Ukiishi maisha ya haki unakuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaishi maisha ya haki kama Yesu hayuko ndani yako. Hiyo iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuishi maisha ya haki kwa kusali tu, kuhudhuria Jumapili na kutoka. No, tunaishi maisha ya haki Yesu anapokuwa ndani yetu, yeye kama mtawala wa maisha yetu, yeye kutuongoza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Katika haki hapo tutakuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na uvumilivu, tutakuwa na amani, tutakuwa wapole kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale maovu ambayo Mungu amekataza hatutoweza kuyafanya. Kwa sababu gani? Yupo ambaye anatuongoza ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Luka 17. Luka, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 20. Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 20 mpaka 21. Maandiko yanasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Maandiko yanatuambia ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ufalme wa Mungu unaingiaje kwa mtu? Unaingiaje kwa mtu? Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Yohana 15. Yohana Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7, ili tuone kwamba huo ufalme wa Mungu unaingiaje kwa mwanadamu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa 4 na wa 7, maandiko yanasema, Yesu hapa anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu hukusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya yanatuonesha namna ufalme wa Mungu unavyoweza kukaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba umkubali Yesu, umkaribishe aweze kuingia ndani yako na wewe ndani yake. Lakini haishii hapo, anaeleza ya kwamba maneno yake yakae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna hatua hapo, kuna mambo ya kufanya hapo. Ya kwanza, umkaribishe Yesu kuwa Mwokozi ili aweze kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapokaa ndani yako na wewe ndani yake, anasema na maneno yake yakae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Yesu yako ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea kusoma Biblia zaidi na zaidi na zaidi, utakuta ya kwamba Biblia inatueleza imani bila matendo inakuwa imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno linapokuwa ndani yetu linahitaji tutende. Bwana Yesu asifiwe. Usipotenda, maandiko yanasema imani yako ni sawasawa na bure. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka ukamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ni lazima maneno yake yakae ndani yako. Maneno yake ni yapi? Bwana Yesu asifiwe. Yale yote aliyokataza usitende, usitende kweli. Yale aliyokuamuru kutenda uyatende kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo unakuwa mwana wa Mungu, Yesu anakukubali, utaweza kuishi maisha yenye kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maswali hapa kidogo. Je, Yesu yuko ndani yetu? Tumemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu? Je, tumekubali atuongoze? Bwana Yesu asifiwe. Katika uongozi inamaanisha mambo yote kuhusu mimi au wewe. Tumekubali Yesu atuongoze au kuna mambo mengine tunasema hili nitaamua kwa akili zangu? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanataka kila kitu Yesu yeye atawale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hii inasisitiza hivyo? Ni kwa sababu tumetoka kuona ya kwamba mtawala ambaye anatawala na anamiliki vilivyomo ndani ya ulimwengu ni yule mwovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu alipoteza umiliki hapo mwanzo alipotenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaona haiwezekani wanadamu hao wakaendelea kuishi katika hali hiyo ya mateso. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo kuja kutukomboa, kuja kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kutupa uimara tena wa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bila Yesu huwezi kumiliki, iwe ni mali, iwe ni vitu vyovyote ambavyo tuna mahitaji katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumiliki ni lazima Yesu awe ndani yako.
Ni lazima awe kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bila hivyo ni ngumu kwa sababu ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali jingine, je, maneno ya Yesu yanakaa ndani yetu? Haya tunayojifunza kila Jumapili au unapojisomea au unapotafuta uso wa Bwana kwa kujifunza neno lake, yanakaa ndani yetu au yanapita tu, au hatujayapa nafasi ya kukaa ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuonyesha hapa neno la Mungu likae ndani yetu, ndipo tutapoweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbushie tena kwamba somo letu linahusiana na tusisumbukie ya dunia, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba tusipotafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine yote tutayapata kwa tabu sana, na tena sio kwa kiwango ambacho Mungu ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Je, uliwahi jiuliza siku moja kwamba namna Mungu alivyokukusudia kiwango cha maisha ambayo uishi hapa duniani ndicho unachoishi? Uliwahi kujiuliza siku moja namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sisi huwa tunajikadiria kidogo, lakini Mungu wetu aliye hai ametukusudia makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ametukusudia makubwa sana, lakini sisi ndio tunaojirudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hatujataka kutafuta ufalme wake kwanza na haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko nyuma ukilinganisha na jinsi Mungu alivyotukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa nasikiliza Mwalimu Kasege akawa anaeleza ya kwamba endapo Mungu akaamua akuchukue alafu akuonyeshe namna ambavyo alivyokuwa amekusudia uishi hapa duniani, alafu na jinsi unavyoishi, unaweza ukalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukalia sana kwa sababu gani? Kwa sababu kipimo alichokupimia Mungu hujafika hata chembe, yani bado uko mbali. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatuanzi kwanza kutafuta ufalme na haki yake, tunaanza kuyatafuta hayo ya dunia, na ndio maana hatupati kwa kiwango ambacho Mungu alichotukusudia. Tunaishia kupata vichache au tena kwa tabu, kwa mahangaiko makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hajatukusudia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ujumla, Mungu wetu aliye hai ametukusudia yaliyo makuu sana, ila sisi kwa kuanza kutafuta ya dunia badala ya ufalme wake na haki yake, tumeshindwa kufikia viwango ambavyo Mungu ametukusudia. Neno letu la leo linatuonya tusisumbukie ya dunia, tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo tunaweza tukaliona kwa mtumishi wa Mungu Ayubu.
Ayubu yeye hakutaka kumwacha Mungu, alimtumikia Mungu katika maisha yake na Mungu alimbariki sana. Shetani akaona wivu, ikabidi amweleze Mungu kwamba huyu anakuabudu wewe kwa sababu ya hivi vitu ambavyo umembarikia, lakini ukiviondoa hivi, huyu lazima atakuacha. Mungu akamweleza Ibilisi ya kwamba hivyo vyote viko katika mamlaka yako, kasoro uhai wake. Vile vitu vikaondolewa, watoto wakafa, mali ikaisha. Lakini Ayubu aliendelea kusimama na msimamo ule ule wa kumtumikia Mungu aliye hai. Marafiki zake walimsema vibaya ya kwamba yamkini ametenda dhambi, ndio maana watoto wake wamekufa, ndio maana mali zake zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ilifikia kipindi hadi anamwambia mkufuru Mungu ili uweze kufa, sababu huna faida katika dunia hii. Lakini Ayubu aliendelea kusimama na msimamo ule ule ya kwamba Mungu wangu yu hai, nitaendelea kumtumikia katika maisha yangu yote, liwalo na liwe, msimamo wangu ni kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuonesha baada ya hayo yote Ayubu alirudishiwa mara mbili zaidi ya vile alivyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko yanaonesha hata watoto waliowapata tena, alikuwa na mabinti watatu, walikuwa wazuri kuliko mabinti wote katika eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli jamani, Mungu wetu ni wa ajabu. Anachohitaji ni sisi kumkubali akae ndani yetu, naye tukae ndani yake, na neno lake likae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hivyo, haya ya dunia anasema atatuzidishia, sio atatupa, atatuzidishia. Kwa kumbe kile kipimo ambacho sisi siku zote tunajipimia sio hicho, Mungu ametukusudia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu kila mmoja kwa kinywa chake aseme na Mungu wetu juu ya neno hili ambalo tumejifunza hii leo, lakini pia aseme kwa ajili ya maisha yako na chochote ambacho Mungu unataka akutendee, mweleze, na kama ni toba mweleze. Bwana Yesu asifiwe. Na kama akupe mwanzo mpya wa kumpenda ili uweze kumtumikia, mweleze. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Mtakatifu Jehova Jire, Jehova Shama, Baba, tunakushukuru e Bwana kwa kutukumbusha ya kwamba tusisumbukie ya dunia, bali tutafute kwanza ufalme wako na haki yako, ili e Bwana upate kutupatia hayo zaidi na zaidi kupita kipimo ambacho sisi tunawaza. Mungu tuhurumie e Bwana, tusamehe e Mungu uliye hai, kwa kuzania kwa nguvu zetu tunaweza, kwa kuzania kwa nguvu zetu tunaweza kumshinda yule mwovu. Baba, tusamehe, tupe mwanzo mpya, tupe nguvu mpya ndani yetu, tukupende wewe, tukutazame wewe e Mungu wa majeshi, tukutumikie wewe e Bwana uliye hai, na neno lako likae ndani yetu na haki yako tuweze kuitenda e Bwana wa majeshi. Tujalie e Mungu uliye hai, tuenende katika matendo ambayo Mungu yanakupendeza, ili uzidi kutubariki, ili upate kutuongoza. Baba, kwa jina la Yesu tunasema asante. Uhimidiwe, utukuzwe Mungu uliye hai, wewe uliyetupenda hapo mwanzo. Baba, tunakushukuru. Asante Jehova, asante Masia, lihimidiwe jina lako takatifu, e Bwana. Endelea kuwa nasi, endelea kusema nasi katika maisha yetu. Mungu, tudumu katika pendo lako, tudumu katika kutenda yaliyo mema. Baba, tusaidie. E Mungu uliye hai, tujalie vipawa na neema na baraka ambazo umetukusudia. Tupe mioyo ya kutii na kukuheshimu. Tupe mioyo ya kutii na kumkubali Roho Mtakatifu apate kutuongoza. Baba, sauti yake inaposema katika masikio yetu tupate kumsikia, lakini si kumsikia tu, bali kutii, ili Bwana yale uliyokusudia upate kuachilia katika maisha yetu. Bila kutii hakika tutaangamia. Baba, tusaidie. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amen.